Mwenda zake kwa jina John anadaiwa kufika hapa na kuondoa lango la kisima hiki. Akaingia ndani akitumia kamba hii kabla ya kukosa hewa ya oksijeni na kuanguka humu ndani na kufariki papo hapo.
Nilikuwa niko nyumbani, nikaona ndugu mwingine akakuja akaniambia, nilikuwa nimetoka tu town Kakamega kushuka hivi, ni akakuja na ndugu yangu mkubwa kuniambia twende huko Shanda, kuna kitu fulani nataka tuone huko. Nikaja kuwauliza nini inaendelea. Kaniambia twende kwanza tu tutaonea huko, tuone nini kuna kitu ya kunisaidia ya kwenda kutusaidia huko.
Kulingana na walioshuhudia tukio hili, mwenda zake John ambaye ni fundi wa visima alifungua lango hili na kuingia ndani bila kusubiri kuenea kwa hewa safi, wakidai kuwa hewa mbaya iliyokuwa humo ndiyo iliyosababisha kifo chake.
Sasa kukuja sikutarajia nitapata haya maneno. Sasa vile nilikuja kufika hapo nikaweka pikipiki, nilikuwa na pikipiki. Nikakuja pikipiki mbio sana kwa kuna kitu ndio pengine kuokoa tu jamaa rafiki huyo, rafiki yangu huyo umechukua na yeye. Aliniita tuende tu, kuna kitu nataka nisaidie huko. Vile mimi nilifika hapa mimi nilikuwa bado nikaona hiyo gari, niliona hiyo gari nikaona askari, kashindwa ni makosa imepotokea ama ni kitu gani inaweza kuwa imetokea.
Maafisa wa zimamoto kaunti ya Kakamega walitumia ujuzi wao na kuondoa mwili wa mwenda zake. Nduguye mwenda zake Philip Chunge angali kuamini kilichomfika nduguye.
Sasa mimi vile nilifika hapo akanionyesha niingie huko hivi, kufika nikaona shimo, nikajua sasa anafanya kazi ya maji. Sasa nikajua basi sasa hiyo kama ni maji, sasa nikajua basi hakuna. Hiyo ndio nilifika tu hapo nikaishia hapo, tukaona sasa hakuna sasa hiyo tu. Sasa nikaona hiyo hakuna sasa, imeisha hivyo. Hiyo kitu nilipata na ameshaenda hivyo.
Mwili wa John umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kakamega huku uchunguzi kuhusu kilichosababisha kifo chake ukiendelea.